Naweza kushangala mtu anakwambia hatuko Minembwe. Ninaweza kushangala mtu anakwambia hatuko Minembwe. Je vais expliquer ça. Nitaiexplique mzuri ili muelewe, kwa sababu watu wakisema kuwa Minembwe, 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 Minembwe. Na wengine walishangaa wakati niwaambia kuwa kama hatujaingia Minembwe Centre, wakashangaa, yani hamjaingia Minembwe, watu wakashangaa hivyo. Leo tunakwenda kuongelea katika kijiji cha Minembwe. Lakini tukiwa hapa na pale, wenzetu wa Uvira pia wanatuambia na dakika 27 tutakuja kuongea na ninyi, lakini kabla tujaongea kuhusiana na mambo ya Sange, acha niwaambie na niwafafanulie vizuri kwa wale ambao walienda kuniuliza, kwa sababu kuna wale walisema inakuwaje tena unasema kuwa hamjaingia Minembwe Centre, kwa hiyo mko wapi? Nitakupatia mfano, ni kama vile umeuteka mji wa Baraka, wazalendo wako Baraka, na Baraka ina vitongoji vingi sana, au ina makata mengi, ina vijiji vingi ambavyo viko hapo. Unaweza kuwa uko katika mji wa Baraka, ukisema uko Kalunja, yani deja uko Baraka. Ukisema uko Kalunja uko Baraka. Ukisema uko Katanga uko Baraka. Ukisema uko Mongemonge uko Baraka. Ukisema uko Kubandro uko Baraka. Ukisema uko maeneo ya Majengo ya pili ya tatu, sijui Majengo ya pili ya kwanza uko Baraka. Ukisema uko Mwemezi ya kwanza ya pili ya tatu uko Baraka. Ukisema uko Baraka. Lakini Baraka iko na centre yake, ndio ile unaingia sasa mu centre commercial. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo sisi tuko Minembwe, na kama tuko Minembwe, yani tuko partout zote za vijiji vyote ambavyo viko katika mji wa Minembwe. Popote pale tuko, licha ya Minembwe Centre, lakini tuko Minembwe, tuko Minembwe. Natumaini hapo mtakuwa mnatuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo tukiwaambia kama tuko Minembwe, mkubali tuko Minembwe. Licha tu haijaruhusiwa watu kukamata mavideo na mapicha mbalimbali, hiyo ndio imekatazwa, haijaruhusiwa. Na mngekuwa mlishaona kabisa waibu pamoja na wazalendo tukipatikana Minembwe, mngekuwa mlisha tuona. Lakini sisi tuko Minembwe na tuambie kweli tuko Minembwe, tena tunawahakikishia tuko Minembwe. Wa kukatala katale, wa kuandika andike, wa kufanya nini afanye, vyote venye anajisikia, lakini tuambie tuko Minembwe. Kwa sababu nikisema niko Baraka, mtu anakwambia mimi naishi Baraka na anaishi Mwandiga, siko Baraka. Mtu anakwambia niko Mwemezi, niko Baraka. Baraka fasi gani? Mwemezi. Ah, sawa, ye uko Baraka eh. Lakini sasa Baraka iko na centre vile yake, ndio ile centre commercial yenyewe inakuwa pale fasi ambako watu wanafanyizia kama mitingi, ndo watu wanafikiria kabisa tumeshika vizuri vizuri kabisa Baraka. Lakini Baraka hiyo, Baraka yote tuseme kuwa tayari tumeizunguka, na ndio hivyo tumeizunguka nini? Tumezunguka Minembwe. Huo ndio mfano naendelea kuwapatia. Nilitaka nitoe dugudugu kidogo kwa watu ambao wanaendelea kuzungumzia hayo, kwa sababu wanajiuliza inakuwaje tena Bernard unatuambia we ulituambia mko Minembwe, lakini tena leo unakia kusema japokuwa amko Minembwe Centre. Sasa biko hai. Kwa hiyo mfano ndio nilitoa hapo, natumaini utakuwa umeelewa vizuri. Tuko Minembwe, hata tukiwa Mwemezi ya Baraka tuko Baraka, hata tukue Mwandiga tuko Baraka, hata tukue wapi, tukue Moma tuko Baraka, hata tukue pembeni yote ya centre ville ya Baraka tuko Baraka. Kikubwa tu kenye kinahitajika sasa ni kuingia mcentre ya Baraka, ile centre commercial katikati, watu watuone hiyo hiyo tu na ndio hivyo gisi Minembwe tuko. Yaani Minembwe kunasubiriwa tu tunaingia mcentre sasa vile pale kuvile. Yaani pale kuvile tuingie pale kuvile yabo pale ya Minembwe, ile vile vile Minembwe, ile vile Minembwe tuingie pale. Kwenye bako najidai eti Minembwe yetu, Minembwe yetu. Bandugu yangu, tushukuru bazalendo na baibu. Ni miaka ngapi FARDC na bazalendo abayafinyagaka Minembwe? Ni miaka ngapi? Sisi tushukuru kwanza. Leo tunafinyaga leo. Leo. Ni hatari kweli. Yaani furaha iko natuma hata mimi nashindwa kusema. Asante kwa sababu nimesha explique pale. Twende kwa wenzetu wa Sange kwa sababu nao wanatuambia eti tumewaachilia. Hapana, tuwaachilia. Wenzetu wa Sange hatuwaachilia. Hatujawaachilia. Vikosi vimejipanga. Yoyote yule yuko nakwambia wazalendo wanajipanga. Mimi niko nashindwa kuelewa watu kama wanapendaka tuwaambie jinsi tunavyojipanga. Tuwaambie tuko fasi fulani, tuwaambie maposition zetu kama watu wanakuwa nafikiria hivyo. Kijeshi haisemi hivyo ndugu zangu. Kijeshi haisemi hivyo.
Kijeshi haisemi hivyo. Hiyo ni plan militaire ambayo haiwezi kuongeleka na ni secret militaire pia haiwezi kuongeleka. Kwa hiyo mwachane na hizo historia mpaka musikie wazalendo bako hai banajileta bako ba mingi, muangalie kisi gani mtajipanga kule. Sasa mnapenda tuwaoneshe kisi tutajipanga, tuwaoneshe na sisi kisi tuko naingia, tunaingia hapa, tunaikala hapa, sio ndo wanakuya, hebu bakuye, lakini mutasikia historia yenye itafanyika hapa leo. Tuko le 3 busiku niko naongelea hapa, tuko le 3 naongelea busiku, atulali mchana busiku atulali, bandugu yangu, vichwa vinatuluma vinaluma vinaluma juu ya kuwapatia mainformation za kweli za hapa na pale. Kwa hiyo kenye kitapitika Sange, mtashangala, mtashangala, s'il vous plaît, mtashangala. Ndio ile unasikiaka banajileta tena, banajileta tena, acha bajilete tena, tunajipanga bien, msiogope bazalendo, mkuwe na confiance na bazalendo, mkuwe na confiance na FARDC. Tunajipanga mzuri, kazi itafanyika na kila mtu atashangala. Hii mnawaambia msiogope, msiogope, tutapigana na tutawatoa hivi sasa. Gisi banakuya, yani banakia kujiroga sasa, ndo wanajiroga. Hii ndio niko nawaambia kila wakati wote, ni mbuzi yenyewe iko kumachinjo, inapopela inafanya nini, inapiga piga migulu ile babembe wanasema ishaanza piga piga migulu, njo hiyo gisi banajileta. Msiogope bandugu yangu, msiogope. Kwenye tuliwapiga hapa walikuwa na mabato na mabato ilitokaka kule, mlikuwa kana tuambia banakuya banakuya, si balishia Uvira. Eske baliendaka wapi? Kubilima huko ndo banashindwa. Minembwe njo hiyo, tuko Minembwe. Mnapenda tuwaambie nini? Eske kundo batakia weza? Banashindwa Minembwe, bataweza kubarabara kweli? Kumilima banashindwa, bataweza kubarabara? Si mnatujua kazi yetu jinsi tulifanya. Mnajua acte yenye tulifanya. Mnayua. Abana nguvu bale, abana nguvu, s'il vous plaît, nibambie M23, RDF, Twirwaneho, abana nguvu. Abana. Bataonga nani? FARDC gani bataonga tena gisi balionga mbele banakia onga juu baingie Uvira. Bataonga nani tena? Ibu kwanza njoo aiwani na hivyo vitu. Aiwani navyo. Mzalendo saa iko huyu ni mtu umoya balisha kwa sude. Bataonga nani? Kazi ni kwenda mbele bandugu yangu, msiogope. Amani, amani, mjisikie amani, bazalendo banajipanga bien. Na hivi gisi niko naongea na mwe mkwetu mzuri deja baisha kuwa na maposition yenye bako ndio watu wako wanataka tukue tunawaambia hivyo, lakini banapenda sasa tuingilie ndani na tuwaambie na position kwenye biko, hatuwezi fanya hivyo. Kikubwa tu mujisikie huru, bazalendo bako bien positionné pamoja na FARDC, banajipanga mzuri, baibu batafanya kazi yenye balifanya Minembwe. Ndugu yangu ni hatari. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne tuko Minembwe. Na miaka na miaka huko mnasaulika, miaka na miaka baba Kabila, ba mzee Laurent Desire Kabila balishindwa hiyo hiyo Minembwe hiyo, ilikuwa vya ajabu, wanasema eti wanarudia tena walienda. Ndugu yangu mnasaulika, sie ni watoto, tuko bajene, hatukukutaniwaka kwa hiyo vita ya zamani hiyo, hatukutaniwaka. Leo ni mahistori wanaanza kutuambia na sisi tunakuwa tunavisema. Si mnatusikiliza kwanza na sie bandugu. Tuko hapa ni usiku saa hii hatuyalala, inatakiwa tunapatia mainformation zote na kuwapatia patia pole na kuwafariji na kusema ke kazi kunafanyika ya mzuri. Hakuna mwenye anaweza dharau kazi yenyewe ilifanyika hapa. Hakuna mwenye anaweza dharau Rais Felix Antoine Tshisekedi Beto kwa kazi ambayo alijionesha. Diplomasia yake inafanya kazi. Hakuna mwenye atadharau William Amuri Yakutumba Mbeba Maono, Simba. Simba. Hakuna mwenye anaweza dharau. Hakuna mwenye atadharau wazalendo bote, viongozi wote, Makanika Zimbira John, wengine wote. Hakuna mwenye atawadharau. Banafanya kazi ya mzuri. Inatakiwa sasa tuwasapoti, muinuke, tuwasapoti wazalendo. Tuwasapoti, ndo muda huu. Ndo muda huu wa kusapoti wazalendo.